Huku mtu akiangalia hivi anaweza kujua mimi najibonge la tako kwa kutumia mapenzi kitandani kwa matako matupu. Anashawishika na yeye, unampa hisia za kufika. Na wewe mwanamke usilale, utaendelea kufanya hivi. Pa pa pa, unaweza ukaamua ukafanya hivi. Ukabinua hivi. Unaweza ukalala ukabinuka hivi. Umeona hivi nilivyobinuka hivi? Aseme, hey, mbona shepu kubwa hivi? Mbona tako kubwa hivi? Mambo vipi mpenzi mtazamaji, vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba. Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbali nikumbushe tu wewe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba. Leo nakufundisha jinsi ya kutengeneza shepu katika mapenzi, katika ufanyaji wa mapenzi kuna utengenezaji wa shepu, lakini vile vile katika vyakula vya kutumia ili wewe kuweza kutengeneza shepu. Tunajua wanaume ugonjwa wao mkubwa ni makalio jamani, mjini makalio jamani, bora ukakosa vyote lakini ukawa nayo makalio. Wanaume wanatikisika sana, wanashawishika sana kupitia haya makalio. Watu walishajengewa nyumba, watu walishajengewa magorofa kwa ajili ya kalio tu, kisa mwanamke ana kalio. Na utakapopita na mwana, kama unataka kuamini kuwa makalio hapa mjini dili, tembea na mwanamke mwenye jitako hilo ambaye amekuzidi. Hasa utakuja kuona watu watakaogeuka, sio kukuangalia we mwenye flat screen, watamwangalia yule mwenye chogo. Jamani, hapa mjini hapa matako ni dili sana. Sasa unafanyaje ili kuyatengeneza kuweza kushawishika? Sura huna, hata shepu huna, mwenzangu atakupenda nani? Basi at least uwe na kanyota kakali kenye mvuto, hata mtu akikuona tu hawezi kushawishika. Maana sura umenyimwa, shepu umenyimwa. Mwanaume cha kwanza anaangalia shepu, vichuchu, anakuja anaangalia sura. Wote anaona ndala, maziwa anakuja kuona ndala, sura anakuja kuona sura ya mpauko, akija nyuma anaona flat screen. Shoga yangu utasota, ndio utaenda kulala kwa mganga wa kienyeji akuongopee una nuksi, akuongopee mara hivi, hii mimi nataka nikuanzishe mimi kwanza nishakutengeneza. Utaenda kulala na mganga wa kienyeji bure, kumbe wewe muonekano wako uko 0.0. Sasa kitu cha kufanya ili kutengeneza shepu yako, jitahidi katika vyakula. Jamani, karanga ni kiungo ambacho kinatengeneza makalio kwa ukubwa zaidi. Na kama mimi muongo, nenda kafanye testi. Zipo karanga zinauzwa madukani 500, zinakaa kwenye kipakti kama hivi. Jitahidi kuzitumia kwenye mboga. Kwa wenzetu wa pwani huku, kiungo chao kikubwa wanapenda kutumia sana nazi, ila kwa sisi watu wa bara, sisi tunapenda kutumia karanga. Jamani, nenda kaangalia wasichana wa kibara vile wana mishepu. Karanga imekuwa ni chanzo cha wao kuwatengenezea shepu. Ina kawaida ya kumpendezesha mtu karanga, inakunawirisha ngozi, lakini pia inakunenepesha na inakutengenezea shepu nzuri. Kama unataka kutengeneza shepu yako, hakikisha mboga zako zote unaungia karanga. Fanya hivyo kwa muda wa miezi 3, 4, 5 mfululizo, ikiwezekana uendelee, maana karanga ni kiungo ambacho kinampendeza kila mtu na kina mafuta, kinatengeneza mwili pia. Lakini sio haijaishia hapo tu. Karanga pia imekuwa inasifika kwa wale wadada au wakaka ambao wana hisia mbali, zinaamsha hisia na miemko kwa ukubwa zaidi. Utakapokuwa umepungukiwa hisia zozote za mapenzi, utajikuta hauna raha, hauna furaha. Lakini utakapoanza kutumia hiyo karanga, utajikuta ukizitumia ndani ya siku 2 tu au 3 karanga, aidha kwa kutafuna au kwa kutia kwenye mboga, utakuja kuanza kuona unapata hisia. Karanga pia inaongeza shahawa, inaongeza mtu kujisikia. Penda sana kula karanga mara kwa mara, inaleta hata ladha katika mapenzi. Sasa kifuatacho nakwenda kukufundisha wewe stahili za ukaaji ya kutengeneza shepu. Penda sana kumpa mapenzi mwanaume kwa stahili hizi ili utengeneze shepu yako vizuri. Twende nikuonyeshe hatua kwa hatua. Ukaaji huu hapa huu, fanya hivi. Umeona hivi nilivyokaa hivi? Hivi, umeona? Huku mtu akiangalia hivi anaweza kujua mimi najibonge la tako. Kumbe ukaaji huu peke yake unatengeneza shape. Ukaaji huu, umeona?
Ukaaji. Utakaa hivi utakavyompa mwanaume, usiogope, kaa hivi. Na wewe mwanaume usibweteke chini, na wewe mwanaume usilale, hebu mshike hivi. Umeona? Na utakapokuwa unamshika hivyo, na wewe mwanamke usilale, utaendelea kufanya hivi. Pa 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 pa. Jamani, ufanyaji huu sikufichi, unatengeneza shepu, inakukata, kiuno kinakuwa nyigu, shepu inaongezeka na tako pia linaongezeka. Hips pia hutengenezwa kirahisi sana. Achana na mambo ya kwenda kutumia dawa zile za kizungu, za kichina, siku mbili tatu zinakuletea madhara, siku mbili tatu mara una kansa ya koo, mara una nini. Achana nazo kabisa. Tumia hivi vitu na ufundi ni mdogo tu, hautumii pesa. Hapa mimi situmii pesa hapa. Hapa nilipokaa hapa situmii pesa. Hapa nimetumia ufundi, ujanja na nimetumia pia vinguvu kiasi tu vya kuweza kukaa hivi. Kwa hiyo ni ufundi mdogo mdogo. Kaa hivi. Umeona? Umeona hivi? Mtu akija huku ajue mimi najishepu hilo. Sasa hivi utamshawishi hata mwanaume aseme, "Hey, mbona shepu kubwa hivi? Mbona tako kubwa hivi?" Kwa hiyo unamshawishi, anaweza kufika haraka hata kileleni kwa kuangalia makalio. Ndio sababu unaona wanawake wengi wenye makalio wanapendwa sana na wanaume. Sio kuwa wengine wanatumia kwa mpalange wanaume, hapana. Mwingine anapenda tu akishabinukiwa tako lile akiliona akilishika anaona anamtumia mwanamke fulani hivi ambaye mwenye jishepu lake mjini. Lakini staili ya pili pia unaweza ukalala ukabinuka hivi. Umeona hivi nilivyobinuka hivi? Umeona? Hii pia inashawishi. Umeona? Umeona hii staili? Hii staili pia inampa nguvu. Na wewe mwanaume sasa umeshabinukiwa hapo na huyo mwanamke. Hebu jamani jitahidi umshike namna hii, umfanye hivi. Kwambia huku mkono mmoja weka huku, mkono mmoja weka huku. Jitahidi kumfanya tena kwa hisia za mapenzi. Lakini vile vile usibweteke wewe ambaye hauna tako. Jitahidi katika kufanya mapenzi. Zipo staili ambazo utapenda kuzitumia ili mradi nawe umshawishi mwanaume wako achanganyikiwe. Sasa wewe huna katako alafu unajibinua hivi, unadhani nini kitaonekana? Na kama sio mshipa au mfupa utaonekana tu mfupa wa mkunduni. Usibinuke shoga yangu kama huna matako. Usibinuke, usibinuke. We mpe staili fulani hivi za kichokozi. Wewe usiyekuwa na mijitako, unaweza ukaamua ukafanya hivi. Ukabinua hivi. Staili ya kamguu hii inamshawishi sana, kwa sababu unakuta wanawake wengi wasiokuwa na matako, unakuta sura nzuri kembamba, lakini sura kinanda, lakini huku nyuma kembamba. Kwa hiyo ufanye hivi ili akija huku mbele vile akikuangalia angalia usoni anashawishika na yeye unampa hisia za kufika. Usibinuke vitako wenyewe huna, mfupa tu unaonekana wa mkundu afu unabinuka. Usijibinue shoga yangu, jifiche fiche, naomba sasa hivi nimechoka, nakupa hii ya kamguru. Kumbe unataka huku awe anakuangalia kisura chako hicho aone huyu naye mwembamba tu, lakini mbona mzuri hivi. Haya mwingine hayo awe mbamba, mara nyingi vichuchu vinachoma choma, unakuta kachuchu kamechongoka hivi, maana walio mabonge wengi miziwa yao imelala haraka hata kama hawajanyonyesha. Sasa wewe mwembamba vichuchu vyako viko hivi. Kwa hiyo ukifanya hivi utashawishika kumchoma choma hata kifuani kwake, itakusaidia wewe mdada mwembamba na wewe kujifariji kuona hey, mwanamke kumbe na mimi nipo jamani. Usijishaue kujibinua binua wakati vitako vyenye hamna. Vitako kama vile kangumi afu unajibinua binua. Kwa hiyo fanya hizi staili ambazo nakuonyesha ili na wewe uweze kumtosheleza mume wako, mpenzi wako, bebi wako. Kwa leo jamani, naomba niishie hapa. Tuendelee kipindi tena kingine, nitaendelea kufundisha utaalamu na ujuzi zaidi wa kutumia mapenzi kitandani kwa matako matupu. Nitafute mitandao yote ya kijamii natumia kama Love D TZ.